Haya, sasa tumeonyesha watu wa Mungu wanaitwa na jina ya Mungu, si ndio? Jerusalem, watu wa Jerusalem walikuwa na keep Sabbath ama hawako na keep? Walikuwa na keep, si ndio? Sabbath. Na tunaweza improve. Urudi nyuma, Noah walikuwa na keep Sabbath ama hawako na keep? Wakina Noah walikuwa na keep. Unajua aje? Deuteronomy sawa. Deuteronomy 4:13. Usikie, walikuwa na keep Sabbath ama hawako na keep? Ndio swali. Ndio tuone kama watu wa Mungu huwa wanaitwanga na jina ya Mungu Sabato. Na wakivunja ile Sabato ndio walikuwa wanaenda wanapelekwa New World Order, wanapelekwa captivity using the heathen powers. Sawa? Unasikia Babylon anakuja na watawala. Kwanza wanafunga, wanashika economy, wanashika economically, alafu wanashika communication, njia za msafara ama transport zinafungwa. Waki give up ndio sasa hiyo ni time ambayo inaitwa siege. So wakisha give up ndio wanapelekwa captivity. Already hiyo time ambao wameshikwa wakijihumble na wafanyeje? Huo Mungu anawakomboa. Kuna mahali ambao kuna lepro, watu ambao wako na ukoma, wamesikia sauti nyingi wakakimbia, si ndio? Si watu wa ukoma. Watu wa Ashuru walisikia sauti na wakoma wakaenda wakaona, si ndio? Wakaona kambi imebaki. Hiyo ilikuwa ni time yenye wamejihumble through the prophet Elisha. Ilikuwa ni Elisha. Nakumbuka? Aya, sikia.
Deuteronomy chapter 4 verse 13 inasema, akawahubiri agano lake alilowaamuru na kulitenda.
Ehe, covenant ni nini? Ehe. Ndio. Ngoja. Agano ni ya nani?
Ya Mungu, ya Mungu.
Agano ni ya nani mzee? Mungu, si ndio?
Naam.
Si agano ya Waisraeli. Unajua kuna vita, ni vita mpaka watu wa theolojia na wanatumia kama vita. Sasa sikia, agano ni ya Mungu na Mungu ameweka agano na ni yake. Sasa sikia, ehe.
Inasema hivi, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, yaani zile amri 10
Ndio. Ehe. Ndio. Rudia. Ehe. Sasa amri 10, 10 commandments ni agano ya nani?
ya Mungu.
Sasa unaposema the covenant of the old covenant of God with the Israelites, unamaanisha nini? Ni hizi. Unaona hizi? Hizi feasts. Sawa?
Naam.
Lakini unaposema covenant ya Mungu ni nini? Ni 10 commandments zake, si ndio? Rudi andiko.
Inasema hivi, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Ehe. Ndio. Haya, ngoja. Unaona ameemphasize ndio ujue ni amri kuu, ni agano yake, si ndio?
Amri 10. Naam.
Sasa watu wa Mungu wako na agano ya Mungu. Old covenant nini? So, samahani. Generations during the flood, generations wale wa Mungu, wale ambao walikuwa wanamtukuza Mungu, walikuwa na covenant yake. Yaani walikuwa na, badala ya covenant tunaita 10 commandments.
Commandment.
Hiyo ndio meaning. Na Bible unapoichukua ni roho wa Mungu, waandishi ni wengi. Sasa roho wa Mungu haiwezi jicontradict, ni mmoja, si ndio?
Naam.
Si roho wa Mungu ni mmoja. Anaongea na manabii wengi tofauti tofauti.
Naam.
Sawa? Sasa subject ambayo atakuwa anazungumza ni moja, haitakuwa imechange. Sawa?
Naam.
Haya. Dhambi ambao wamefanya ndio dhambi ambao sisi kwa generation yetu tunaona hapa. Kupoteza image ya Mungu ndio inakuja hapa. Sawa?
Naam.
Sasa angalia. Mungu amesema watu wake wanaitwa na jina yake. Tushapata covenant ni 10 commandments. Hiyo ni definition. Covenant ya Mungu, si ya Mungu na Waisraeli, ya Mungu ambaye aliwahubiria ukisoma King James, si ndio?
Naam.
Ni 10 commandments.
Commandment.
Akaandika kwamba mbao.
Kwa mbao mbili za mawe.
Sasa unapojua hivyo, watu ambao wanaingia na Mungu kwa covenant yake, for example, Noah, Genesis 10:1. Sikia. Genesis 10:1 sasa inatuonyesha covenant ni yake bado. Haijawahi change, ni moja.
Naam.
Nataka kuuliza swali. Na hii ni kwa kila mtu. Na base kwa hiyo thought, sawa? I hope wewe ni researcher, wewe si hautaki tu one answer. Mimi na answer in a very dynamic manner. Ndio sasa tunaweza at least jadili from the Bible point of view. Not ati mimi nilisoma kitu Bible. Sasa sikia. Nataka kuuliza swali, sawa?
Naam.
I think nimeongea nikai flip kidogo, ngoja tu kidogo. Haya.
Uko wapi? Genesis.
Tuanze na Nuhu.
Ehe.
10:1 inasema hivi ndivyo vizazi ya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafethi, na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Ehe. Ndio.
Wana wa Yafethi ni Gomeri na Magogo na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi.
Soma. Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi.
Twende. Ngoja, nataka 9. Chapter 9.
9
Chapter 9.
Inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Zaeni. Twende.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyo katika ardhi.
Ehe. Ndio. Ehe. Unasikia hiyo ni matamshi ni ya Genesis 1, si ndio?
Naam.
Wakati creation ilifanyika.
Naam.
So ana resume from verse 26 hiyo matamshi. Haanzi vile alikuwa na narrate Genesis 1, lakini ana resume authority. Hiyo part authority tulisoma wakati wa asubuhi. Authority inawekwa, binadamu atatawalia maji, atatawala maji na atatawala anga. Every creature inaishi hiyo area, binadamu amepewa dominion over them. Sawa?
Naam.
Haya, sasa sikia.
Inaendelea ikisema, kila kiendacho kile kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Eh. Ehe. Watu wasile nyama, hiyo point.
Naam.
Lakini eh.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka.
Eh. Unaona? Sasa damu ya watu Mungu atafuatilia. Ukiwa mtu atafuatilia.
Atafuatilia.
Lakini sasa anataka kuweka program jinsi Noah ataishi. Anaanza na nini? Sikia.
Inaendelea ikisema, na kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Eh. Ehe. Ndio. Ndio.
Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Ehe. Ndio. Soma. Ehe. Unaona ana repeat Genesis 1 na 2.
Naam.
Sawa?
Naam.
Haya, endelea usikie sasa authority yake.
Inaendelea ikisema hivi, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake.
Ndio. Eh. Twende. Ehe. Ndio.
Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, agano langu nanyi.
Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Nalithibitisha nini? Unasikia agano si ya Mungu na Noa. Agano ni ya Mungu.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa anaithibitisha kwa Noa, anapea Nuhu the covenant.
Kwa Nuhu
Vile alipea Israelites covenant. Sasa watu wa Mungu siku ya mwisho wanapewa covenant. So the same covenant haichange. Judgment haizi fanywa na kitabu kingine tofauti. Kitabu ni moja.
moja.
Kitabu ambayo inaenda kufanyiwa judgment hiyo ni James chapter 2 verse 11. Si ndio?
The law of liberty.
The law of liberty. We will be judged by the law of.
Liberty.
Unasoma 2:11. Haya, sasa endelea tu hapo. Hapo kwa nitaidhinisha sheria agano yangu nanyi.
Oh, agano langu.
Unaona?
Naam.
Sasa Mungu anashusha agano yake na watu wa Mungu. Na hapa tumekuwa na kipaji ya roho unabii ambayo iliandikwa na Ellen White. Anaonyesha hii covenant ni ya the Father and the Son.
Naam.
Sijui tusome hiyo quotation. Nani amewahi soma hiyo quotation? Quotation. Wakasalimiana hivi. Dunia yote ambayo itaanguka hapa kwa hizi universe zote, yeyote, wewe ndio kafara. Usipokufa nitaziangamiza. Baba anaziangamiza ama sana kufe azikomboe. Unaona? Sasa hiyo covenant ilifanyiwa, tutaisoma hata tuipata.
Naam.
Umeipata? Desire of Ages.
Desire of Ages.
Unajua huwa tunasoma roho nabii hapa ndani sana because inafunua kwa nini Mungu anasema agano ni yake na ni agano, si ati I'm giving you 10 commandments. Anaita 10 commandments covenant, meaning ame covenant hiyo kitu mahali, si ndio?
Keyword.
Imekufa.
Keyword.
Unaandika it is finished. It is finished. Clasp, andika clasp. Wali clasp their hands. Wakakubaliana. Sawa, huko huko 700 ama 600. Haya, sasa angalia covenant yake anapeana kwa Noah. Covenant yake anapeana kwa Jerusalem. Sawa? Covenant yake anapeana siku ya mwisho. Na warn, the warning is against the beast and his Image. And who changed the Sabbath? Swali kwa darasa. Hata hii swali si mnaweza jibu watoto wadogo. Who changed the Sabbath? Unajua nyinyi mnaenda kupreach mbele ya magistrates, lawyers. Sisi tuko na kelele, tunaambiwa tunyamaze. Hawa watoto wenyu ndio watasema ukweli. Kama hujui, sisi tunaekeleanga watu. Sasa nyinyi mnaweza preach kuna watoto wenyu hawajashika. Unaona venye ni serious. Mjahubiria watoto wenyu na mnahubiria watu huku nje. Haya. Haya, na nimeweka mic. Haya, soma. Inasemaje? Okay, nani amechange Sabbath? Na the last warning inasema, ina warn nini? Sawa?
Naam.
And do you know how to interpret that? Venye Bible imeiweka. Do you interpret with your own or with the Bible? Unaona? Sasa ni swali ambalo ni mzuri. Haya, sikia. Watu wa Mungu wanapewa ujumbe kabla ya kufungwa kwa neema na inahusu covenant. Sawa?
Naam.
Unaona sasa swali ikikujanga inaongezeka kwa laini. Hapa tunaongelelea divorce, ni kuhusu covenant. Na tumesoma kwa Romans chapter 7 kwamba mtu ambaye ako hai ako na hiyo covenant hata kama ameachana na mume wake. Unaona?
Ameshaoshwa na sheria.
Ameandikiwa hukumu. Yeye ni kahaba anapocheza ukahaba, si ndio?
Naam.
Haya. Huku onyo inatoka, yeyote atayemwabudu mnyama na sanamu yake.
Sanamu yake
So inahusu covenant. Na ni covenant ya baba and umeipata. The clasp.
sijapata.
Clasp.
Kuna kucha mingi.
Huko ma 600 na 700. That's why nilikwambia page. Acha tuitafute hiyo quotation nzuri. Ni si refu sana. Clasp.
Desire of Ages.
The father clasped the hand of his son. Ni 8, the cloud that should become a surety. 834.2. Na msome hizi vitabu. Unajua mimi nilikuwa Mkatoliki. Nikaanza kusoma hizi vitabu. Kimchezo. Unasikia kulala unapoanza hata wiki moja inapita hujaisoma. Na unakaanga hivi ukisoma.
Swali
Sasa tusome, eh?
ingine, hiyo ingine ikijibiwa.
Desire of Ages. Uliza.
Daniel 7:25, I think, eh?
Daniel 7.
25.
Eh?
Unaweza isoma?
834. Soma hiyo. 834.
Danieli 7:7-20 inasema hivi,
Tayarisha hii quotation. 5 8 Desire of Ages 834.2. Sawa?
niko nayo.
Hebu isome kwanza.
Inasema, but he waved them back, not yet.
Ndio. Hiyo ni Yesu anapoingia sasa Jerusalem, sawa?
Naam.
Hiyo that is based on inspiration. Najua kuna wengi wetu bado hatuko rooted kwa inspiration na hatuja investigate na hatuko sure tuiamini. Lakini wale ambao wanaamini wacha tupige hatua, alafu tutarudi kwa wale ambao hawaamini polepole. Tunataka tushikanishe meli songe. Na vile najua ni sabato yangu ya tatu hapa. Kuna watu ambao nimesoma, tumeangaliana hapa. Tunafaa tuanze na basics ndio tujaze ujumbe. Na tutakuwa tunasoma ukimiss sabato moja, mimi nitakuwa nazipanga tu. Sirudi, wewe ndio watch video. Nita make sure zinaenda kwa record. Inasema sasa sikia quotation.
Inasema hivi,
Ndio. Usisahau hiyo swali tafadhali.
Desire of Ages 834.2 inasema hivi, but he waved them back, not yet. He cannot now receive the coronet of glory and the royal robe.
Not yet. Hii inaitwa celebration ya Jubilee. Iko hapa, inaanzia hapa, hii ikiisha. Jubilees, kama not yet.
Inaendelea ikisema, he enters into the presence of his Father.
Ndio.
He points of his wounded head, the pierced side, the marred feet.
Ndio.
He lifts his hands.
Anaangalia evidence. Hizo ni inaitwa evidence, sawa?
Now, he lifts his hands, bearing the print of nails.
He lifts his. Ndio.
He points to the tokens of his triumph. He presents God the wave sheaf, those raised with him as representatives of that multitude who shall come forth from the grave at his second coming.
Ndio. Ndio.
He approaches the Father, with whom where is joy over one sinner that repents, who rejoices over one with singing.
Soma. Ndio.
Before the foundations of the earth were laid, the Father and the Son had united in a covenant to redeem man.
Before.
Inasema,
Ndio.
Samahani, inasema before the foundations of the earth were laid, the Father and the Son and the Son and the Son.
The Father, the Father, tumeshika hiyo.
Naam, Baba na Mwana.
Did what? Wakufanya nini?
Inasema had united in a covenant to redeem man if he should not overcome by Satan.
If he should not, twende.
Overcome by Satan.
If he should, if rudia hapo ati
Inaendelea ikisema, inasema before the foundations of the earth were laid, the Father and the Son had united in a covenant to redeem man if he should be overcome by Satan.
Ndio. If he should be overcome by, wakati if, wacha hiyo sasa, wengine watasoma.
Satan.
Ndio usome sasa Daniel 7:25.
Naweza comment hiyo quote?
Ah, comment.
Acha ni comment kwa quote, eh? Hiyo quote iko very exclusive, eh? Iko very exclusive in the sense that the covenant of peace by the Ellen White ana comment kwa Zechariah 6 verse 12, sawa sawa, na pia Zechariah 13 verse 5, eh?
It's okay. Ni nzuri, nzuri.
That it was only man whom that covenant ilikuwa placed for, right? Not other worlds. Sawa sawa. Soma the book inaitwa Truth About Angels, eh? Ukisoma kuanzia page 40 all the way to page 42, inasema that the human family walikuwa a distinct order of God's creation.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
As in mwanadamu peke yake, unaona planet Earth ndio viumbe ambao in them flows blood, right?
Sasa hapo ningeomba ni learn cause no, okay.
Wacha nimalize alafu ongea. Unajua wakati Yesu, shetani alitoka mbinguni, right? Wakati shetani alitoka mbinguni na malaika, they are a third of angels.
Ndio.
The plan for man's creation came into place. Inasema hivi that mwanadamu aliumbwa in order to fill the vacancies that were left in heaven wakati angels fell.
Endelea, nakusikia.
Sawa sawa. Ndio mwanadamu ajaze zile nafasi.
Hiyo ni 5 586 PK. Hiyo niko nayo.
So then that means the covenant of peace, the clasping of hands between the Father and the Son. That covenant, umesoma imesema from the foundations of earth.
Of the earth were laid before the foundation.
So planet Earth, right? Not other planets. Wacheni hizo planets zingine zetu tunakisoma kwa writings zinasemekana that Ellen White being taken in a vision, she sees that the other beings were taken down.
That's why sijaenda huko.
Right?
Tuko tu hapo kwa covenant.
Ni ile nataka tujue kwamba the covenant, this covenant ambayo you are nini emphasizing, ilikuwa laid before the foundation of the world, for the sake of planet Earth.
Ndio. Sasa hapo ndo si tuko.
Sawa sawa.
Ndio tunaonyesha ilikuwa broken aje.
Alright.
Unaona?
Okay.
Sasa hapo ndo tunaona Eve anasikiza shetani na ndio nilikuwa nataka kuuliza kila mtu. Sawa? Eve kusikia shetani, kwanza nzuri nimekumbuka. Eve kusikiza shetani ni covenant gani, ni commandments gani? 10 commandments amevunja.
Number one.
Number 1, si ndio?
Naam.
Inasema I am that thou shall have no other god.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. God.
Si aliweka shetani akawa god wake, akampea instructions.
Naam.
Si alivunja ile? Na alivunja kupitia what, which temptation?
Naam.
Unajua mtu avunjangi 10 commandment pa. Kuna temptation ndio inafanya inaonyesha umevunja.
Nafaa.
Alikuwa na temptation gani? The first temptation, appetite, si ndio?
Appetite.
Na Bible iko tu plain, hatufai kuweka any sophistry, hatufai kuisophisticate. Plain. Sasa anapovunja 10 commandments na anavunja the first, which means amekosea mwenye aliandika 10. Hiyo ni kwa mujibu ya James 2, sawa?
Niliandika tena. Naam.
Verse 10 nasema ukivunja moja umevunja zote.
Nimezivunja zote.
Sasa Mungu anaonyesha covenant yake in Genesis na anakusudi watu wa mwisho waisimamie, sawa? Sasa huku Genesis kuna 10 commandments ambayo anakusudi watu waelewe, lakini wanafanya aje? Wanaivunja kupitia ku change the image of God. Wana change the image of man. That was the main one. Si ati walivunja hiyo pekee, kuna zingine walivunja, lakini the main one ilikuwa ni kuchange the image of God. Hapa Yesu akasema, as they were eating, as it shall be in the days of Noah, as it was in the days of Noah, so shall it be in the days of the Son of Man when he will be revealed.
No. Man.
Unaona? So itakuwa ni sign ya siku ya mwisho. So covenant ina run Hadi huku. Na hizi vitu ambazo zinaongezewa kwa covenant, hizi mafeast hizi ni ya ku make sure watu wana learn covenant. But did everyone learn the covenant? No. Si ndio? Haya, sasa swali ilikuwa kwa Genesis, kwa Daniel chapter 7 verse 25. Nataka tuiweke pale.
Inasema hivi,
Swali ilikuwa ni gani? Tulikuwa tunaisoma.
Soma alafu ndio nisome.
Sawa.
inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Kwa nyakati, nyakati mbili na nusu nyakati, si ndio?
Naam.
Ah, sasa swali.
Swali ni
Ndio. Na ndugu, hiyo statement za hizo words, hiyo naenda kusoma. Hiyo siwezi sema nilisoma, hiyo sijasoma. Sawa? Leo hata hiyo kitabu nimeichapa na sijaisoma vizuri. Wacha nirudi nisome. I can't deny anything before investigation, sawa? But najua hii hapa na very certain, hapo niko certain kuna at least two events, two evidence ambayo inaonyesha covenant ndio hii, sawa? Na sasa hiyo naenda kusoma. Na I hope urudi. Sasa I need to engage on that.
anyway, swali kwa hapo kwa Daniel 7:25 ni did the beast change the law of God, eh?
Ndio.
Ama aliazimu? Kuazimu kwa kizungu ni intend.
Atafikiria.
Or think to change.
Kizungu inasema he will think to change.
Think to change, kuazimu. So did he think to change or he actually changed?
No, he cannot change. Law ya Mungu haiwezi change. That is the basic.
Immutable.
It is immutable.
Inaitwa immutable. Haija change, iko heaven. Ni 8, 86, 89 verse 39.
Great controversy.
Psalms 89 verse 39.
Psalms
8 what? 89 verse 39, huh?
89, Zaburi 89.
Eh. Ndio. So kuthink to change maana yake ni yamewekea watu wa keep Sunday, si ndio?
Naam.
Lakini in the real sense hajaichangia, si Mungu. Unaona? Ameinsinuate himself. For example, mtu akuje kwa nyumba yako aseme ndio aambie Miguel yeye ndio bwana wa hii nyumba. Haja change kitu. Unaona? But thinking to change, hiyo ndio inaitwa mujumu, inaitwa respect yenye Bible iko nayo. Inajua kurespect. Yaani roho wa Mungu inajua kuonyesha maneno ya Mungu venye inafaa iende. Unaona? So thinking sio kuchange, ni kufikiria amefanya venye alikuwa anakusudia, lakini hajaifanya. Endelea, inasemaje?
Zaburi 89 ngapi?
89
Soma verse 34.
89 34, yes.
Inasema hivi, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Tafuta Naona hata ibadili, sinaona, na hata badili agano na hata badili maneno. Hizo ni maneno gani? 10 Commandments. Sawa?
Naam.
Na hizi vitu huchukua mtu muda. Kaa chini na meditate. Kama huja meditate lazima ukae chini. Andika na uende meditate. Na uone kama ni ukweli ama uongo, rusha maswali. Haya, sasa angalia. Sasa Mungu ameonyesha watu wake huwa wako na sheria yake, si ndio?
Naam.
Kuna hii verse iko ni Jeremiah 6:9 inaonyesha 6:19, hebu angalia. 6:19 inaonyesha watu wa Mungu wanaingia katika quotation
6:19 Yeremia.
Ehe.
Sikia, e nchi, tazama, nitaleta mbaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
Ndio. Ehe. Kwa nini? Ehe. Ndio. Si ndivyo hiyo? Haya, tunaona maneno sheria yake, si ndio?
Naam.
Ambaye ameandika kwa 10 Commandments, sawa?
Naam.
Ni maneno ambayo anaandika kwa 10 Commandments. Sasa the beast ambaye anaitwa the beast kwa sababu amechukua utawala, hadi hatujaweka chart za beast. Amechukua utawala ya wafalme. Sasa yeye ni church na yeye ni state, si ndio?
Naam.
Yeye ni leader bishop wa church. Na yeye ni jina, nataka jina ya pope ya state. Yeye huwa hatusomi, lakini yeye ni mfalme ya Kiroma kwa state, si ndio?
Naam.
Yeye ni mfalme ambaye anadai kwamba ana nitwaje? Ana dictate economy hadi shilingi zake ziko, shilingi za Vatican ziko na picha ya present sitting pope, huwa ina change. Ana influence economy, ana influence Kanisa. Ana influence sheria ya serikali na ana influence sheria ya kanisa. Unaona? That's why anaitwa the beast. Whosoever shall worship the beast. Sasa kumworship ni kufanya nini? Ni Mark 7. Mark 7 verse 6, ndio?
Naam.
Yeah. They worship me in vain. How? By teaching.
Marko 7:6 inasema hivi, inasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. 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 Aje. Aha. Ndio. Wanaabudu bure aje? Unaona sasa Mungu kuna madai kwa watu wake kwamba kuna ujumbe ambao alipeana na watu wake wanastahili kujua kumbe kwani kuna ujumbe gani, wanafaa kujua ujumbe hizo.
Mstari wake wa 4 inasema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Ndio. Watu wanaachana na nini?
Amri ya Mungu, mapokeo ya wanadamu.
Na wanashika. Hiyo ndio inaitwa sasa. Kuna two things hapo. Kuna naweza vuta hii kitu, si ndio?
Naam.
Najua mmeshaziandika. Kuna vitu mbili ambayo inabadilisha ibada. Ndio unaona tuna discuss sana. Vitu ni mbili. Ya kwanza wanafundisha doctrines za binadamu. Hizi zinaitwa papal era.
Tradition
For example, Jehanamu, nini tena? Immortality of the soul.
of the soul.
Kuna mwingine anaitwa Romanus and Romanus, walikufa body parts zao zikakatwa, sasa wako immortal. Hercules wakaingiza hiyo hadithi ndani ya Biblia, wakaweka mahali inaitwa purgatory. Ingine tena doctrines of men, si ndio?
Baptism by kunyunyuziwa maji. Naam.
Alafu kuna ingine inaitwa traditions
Man.
of men. Hii ni kitu haiko, hii ni kitu ambacho haiko kwa Biblia, lakini inafundisha imani. Kwa mfano, doctrines of men ni papal era. Sasa zinaitwa traditions. Huwa zinaitwa tu traditions of the church fathers. Traditions of church fathers. Traditions of church fathers. Hii ni kitu ya muhimu sana. Watu wanafundisha kama Ash Wednesdays. Ash. Hii ni example. Hii Ash. Hii ni kitu kwa Biblia.
Haipo.
Hii inaitwa tradition of the fathers. Sawa?
Naam.
Ingine kitu ambayo hii hawezi Lent ndio hii. Inaanzia Lent, si ndio? Hizi. Ibada ya wafu, ibada ya wafu. Hii ni hii. Wana mix. So kuna vitu ambao ukiwa Katoliki hawezi fundisha na Biblia, unafundisha na church fathers, unaona? So Yesu anazidefine na hapa. Unaona hapa ndio culmination of all events, epoch of all the messages in all history. Kila kitu imecenter hapo. Mafungu yote inaleta maana, inaitwa perfection of the message. Yesu alisema hizi zote, sasa hii ndio historia inaenda kuzungumzia hii yote pamoja. Sawa? Wakati unapofundisha hizi ama unapozisoma hizi papal era ndani ya vitabu ambao tuko nayo, una worship the beast. Do you know that? Kanisa.
Kuna swali niliuliza haijajibiwa bado.
Ndio. Tafadhali kumbusha.
Tunaitanishwa aje na jina la Mungu? That was the question.
Sasa tufike pale, sawa? Sasa watu wa Mungu, wakati siku za mwisho. Ngoja. Ngoja tu hapo. Uliingia kama hiyo point ndio ilikuwa ina load. Jina la Mungu iko kwa sheria yake, sawa?
Naam.
Jina yake iko kwa sheria yake. Rudia ile fungu. Tuanze na hiyo. Nataka kuiconnect na nyingine.
Mambo ya Nyakati.
First Corinthians.
First Corinthians chapter
Ndio. Si First John, samahani. First John.
First John chapter 2 verse 3.
Waraka wa Yohana.
Inasema hivi First John chapter 2 verse 3.
Ndio.
Na katika hili tuwajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake.
Kumjua, utamjua aje? Unaweza jua mtu bila kumjua jina.
Ikiwa tunashika amri
Kumjua jina, enda kwa 2 Samuel 25:25.
25.
Tuna define jina. Tunaenda into the subject ya jina, alafu turudi kwa jina ya Mungu, sawa?
Samueli wa pili 25:25 inasema hivi, inasema, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Ndio. Ngoja. Hiyo ni First Samuel, ni Second Samuel.
First Samuel, Second Samuel, nilikuwa ninasoma second.
Nataka Second Samuel. Hiyo ulikuwa unasoma? Nataka Naboth. Ule jamaa, not Naboth, huyu jamaa alikuwa
Naam. As his name so is he.
ni
First, naam.
First Samuel.
25:25 inasema hivi, inasema
Ndio.
nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake, kama lilivyo jina lake, kama lilivyo jina lake, ndivyo alivyo yeye,
Ndio. Ndio. Kwa maana rudia. Rudia. Unaona sasa, kama ilivyo jina lake ndivyo ilivyo.
alivyo yeye.
Sasa jina imebeba tabia, sawa?
Tabia. Naam,
Sasa tabia ya Mungu, unajua tabia ya Mungu ni gani? Ukiangalia kulingana na subject ya Sabbath, si ndio?
naam,
Ndio tunataka kujua kama ilivyo jina ndivyo ilivyo yeye.
tabia lake.
Twende kwa Ibrania.
Waibrania
Waibrania tuingie chapter 4.
4
Hapa ndio sasa watu most Sunday keepers wanaitupa, wanasahau hii maana ya Sabbath ni
rest.
rest, ndio?
Naam, Shabbat
Sasa tutofautishe, tuangalie kitu ambayo inaitwa rest yenye iko kwa Hebrew, kama ilivyo jina yake ndivyo ilivyo tabia yake.
4 verse 9 inasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
4 verse 9. Ndio. Anzia verse 3.
Acha nisome King James verse 3 inasema hivi,
Anzia verse 3 samani. Hapo tunakuja. Sasa kuna hii amezungumzia, lakini kuna hii rest ambayo iko hapo 3, 4, alafu angalia 6.
naam, inasema hivi, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, rahani mwangu, rahani mwangu.
Ndio. Ndio. Hawataingia. Hawataingia. Hiyo ni tabia ya Mungu. Ako na raha, ako na rest, sawa?
Naam.
Unaona?
Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Ijapokuwa ili uelewe hii rest, lazima uelewe Genesis, sawa?
Naam.
Yenye rest inameka Genesis. Ijapokuwa yani anaonyesha the physical, anaenda kuonyesha spiritual. Hii ni raha ya Mungu, hatutaingia. Hii ni spiritual. Na hii ni rest physical. Watu hawataingia katika spiritual rest hii. Watu wasipoamini maneno yake. Waadventista tuko hapa na hatuna hii, mostly majority tuna hii. Hii tena study nyingine tunaweza onyesha ni ujumbe ya Mungu ndio inaleta rest, spiritual rest. We should not rest until we understand the doctrines that makes us God's people. Endelea, usikie.
Inasema mstari wake wa 4, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio. Ndio. Ngoja, ameweka vitu ngapi? Mbili. Sabato hizi kazi ilisha akastarehe. Sio ni tabia ya Mungu kustarehe?
Naam, naam,
Hapo ndo kuna jina yake, ile fungu inatufundisha. Na ujue kila andiko ni pumzi, ilikuwa inspired.
ni pumzi.
Aya, sasa akasema rest iko pale kulingana na uumbaji. Sasa hivyo hivyo hao sasa hawataingia rest yake. Rudia andiko usikie.
Inasema
Na hiyo iko na commentary moja ya hii verse. Moja. Kuna wakati nileta hizi ni vitu ziko shaking ndani ya General Conference Church. Shaking zilifanyika nyingi. Hii ilikuwa part of it. Inaitwa rest ni gani? Na quotation ikatoka na ni moja. Nilitafuta, lakini I hope kuna ingine inaweza tokea tu.
Tuone nini hapo.
Naam.
Inasema ndio.
Inasema hivi, na hapa napo hawataingia rahani mwangu,
Hapa na hapo hawataingia raha ya Mungu.
rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu.
Ndio. Sasa hii ni rest ya Mungu na hii ni rest yenye ameweka kuwa observed. Si ndio? Hii lazima tuende kwake tupokee.
Naam.
Nauliza swali kwa kanisa, kila mtu. Sasa msomaji, wewe naona umefika, msijibu, naomba. Sasa ni wenye mnasikia. Matthew 11, soma hiyo. Iko wapi? Ni hii ama hii? 20.
Verse 28.
Iko wapi hii? Ni 1 ama 2? Kanisa, muangalie.
Come unto me.
Si wamesema kuna raha ya Mungu, si ndio?
11:28. Naam.
Na kuna sabato imewekwa ya nini? Ambayo ya uumbaji. Sabato imewekwa ya uumba.
Ya uumbaji.
Haya, sikia.
Inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ehe. Ehe. Ndio. Haya, hiyo ni namba 1 ama ni namba 2? Hiyo ni sabato ama ni raha ya Mungu? Imagine inakuwa plain. It's so plain. Unajua kwa nini Yohana analia? Unajua kwa nini Yohana anaonyesha kwa maandiko ya Ufunuo alilia sana? Kwa sababu hizi vitu zinakuwa plain yenye unaweza amini after 10 years. Unaona, aya, kumbe kitu inakuwa tu simple hivi. Ni venye imeandikwa hivyo. Sawa?
Naam.
Twende kwa Isaya 1 verse 3 tujue ni hii ama hii.
Isaya 1:3.
Ndio. Ndio. Isaya anasema aje?
Inasema hivi, ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake.
Twende.
Ole wake, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu,
Umesikia? Mizigo ni ya nini?
uovu
Na ni watu wenye rudia.
wanaochukua. Inasema ole wake taifa lenye dhambi, dhambi, wanachukua mizigo ya uovu.
Ni taifa lenye na anafanya nini? Wanachukua mizigo ya uovu. Hiyo ndio Yesu anazungumzia hapa. Sasa hiyo ni 1 ama 2. Sasa kila mtu tujibu hii swali. Sasa ndugu yangu, hiyo ni 1 ama 2? Njooni kwangu enyi wenye mizigo.
Ni spiritual.
Ni spiritual. That's why ni dhambi, wanafaa kutolewa mizigo.
Mzigo.
Sasa hii Sabbath ndio sasa Paulo anaicompare. Anacompare Sabbath na spiritual rest. Anataka wanaoamini, waaminio wasikose hii rest. Sawa?
Naam.
Waisraeli walishika Sabato.
Naam.
Nini ilifanyika? Walikuwa wanasahau utakaso. Utakaso. Kuna utakaso. Unapata watu siku ya Sabato wana watch series. Watch series mimi naweza sema ni mbaya kwa Mkristo ashajua. Lakini mwenye hajajua, unaona? Lakini unapoingia mambo ya dunia ama mambo ya, si mambo ya dunia hata, ni mambo kivyako, mambo ya maisha yako, kupika, kufanya sherehe, tulia, kufanya kazi zako, kuosha nyumba, hizo ni normal, si ndio? Hiyo haikatiwi sheria, haukatiwi sheria, haukatiwi hukumu na sheria. Sasa angalia, unapo keep Sabbath unafanya nini? Unaona? Ndio upate hii rest. Hii rest utaipata aje? Pumziko, si ndio? Alafu tuende kwa pumziko yenyewe ni nini? Unaona venye wewe uko na swali, weka swali. Many swali the same. Itakosekana. Ndugu, naona uko keen, uliza swali. Baada ya hapo, haya. Endelea, uko wapi?
Waibrania
Haya, inasema aje? Mstari wa 8.
inasema mstari wa 8,
Ehe.
mstari wa 7 inasema aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonena tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake.
Ehe. Ndio. Leo. Ehe. Unaona leo kama ilivyo nena zamani, hiyo ni type and anti.
Zamani. Antitype.
Wale ni somo yetu. Sisi ni wale ambao wanatimiza kila ambacho walipewa in promise. Sawa?
Naam.
Promise ni nani? Ni Yesu Kristo, si ndio?
Naam.
Haraka haraka na upesi. Promise ni nani by the way? Not promises. Promise ni nani?
Ni Kristo. Ni Kristo.
Galatia ni ngapi?
3:11.
3:11 wa Galatia inasema hivi.
Spiritual rest. Tunataka kucombine, tufunue hizi maandiko, watu angalie kama zinafanana. Unajua kitu ni unaangalia subject, na hiyo subject unaichambua ikienda pamoja, alafu turudi kwa sawa. Endelea, inasema
3:11 wa Galatia inasema hivi: ni hadhiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu katika sheria.
ndio. Soma 13.
Inasema hivi 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. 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 Alifanywa laana. Hebu enda 10 na ngapi? 17.
29.
29. Umeruka sana. Inafaa.
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Wewe. Hapo tunataka ahadi. Alivyosema ahadi sio
ni hiyo 29.
Ndio. Asome.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndio. 16.
16 inasema hivi, inasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao.
Ndio. Hasemi wazao. Kanisa. Promise ni nini na ni au ni nani? Unajua kwa Kristo ukiuliza promise ni nani, watajua ni Yesu, si ndio? Lakini ukiuliza promise ni nini?
Naam.
Ha, itakuwa mtihani bwana. Itakuwa ni mtihani sana. Sasa angalia, tunauliza hiyo seed sio seeds, si ndio?
Naam.
Soma.
Inasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Ndio. Asemi wazao. Ndio. Ndio. Yaani sasa ahadi ni nani?
Kristo ni Kristo.
Ni Kristo. Promise ni Kristo. Sasa wache hiyo hanging kwanza, tuangalie hii rest. Watu wa Mungu wanafaa kuwa na rest yenye spiritual.
Raha.
Isaya 20, wacha tuanze na Isaya 28.
Isaya 28.
Wanaposoma Biblia wanafaa kupata rest ya kiroho, si ndio?
Naam.
Isaya 28 tusikie.
28 Isaya inasema hivi, 28 Isaya 28 ngapi?
Nasemaje? 28 anzia 10, 11.
Inasema hivi 10, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, hii ndiyo raha yenu, hii ndiyo raha yenu.
Ndio. Ndio. Twende. Twende. Ndio. Twende. Aliwaambia nini? Aliwaambia nini? Hiyo ni mstari wa ngapi?
12, mpeni raha yeye aliyechoka, huko ndiko kuburudika.
Endelea. Ndio. Haya, sikia sasa, hapa imeitwa raha, si ndio?
Naam.
Na wakaita burudika. Nani anapokea? Nani anapokea hii raha?
Wageni, la bali kwa midomo ya watu wageni.
Waliofanya hivi. Anza tu hapo tu hapo.
Inasema la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu.
Ndio. Hii ndio raha yao hapo. Hii ndio raha yenu. Twende.
Inasema hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka.
Sasa wale ambao wamechoka, sawa?
Naam.
Waliochoka ndio wanapewa nini? Na wamechoka na nini?
Raha.
Mizigo ya dhambi.
Dhambi.
Hawa ndio waliochoka. Na hii mizigo ya dhambi unafanyiwa operation wakati unapofanya Bible study. Sawa?
Naam.
Aje line upon.
Line
Sasa kitu ambayo inafanya tunabaki na dhambi, nifundisha huo.
ya uongo,
Unanielewa? Kitu ambacho inafanya tunabaki na dhambi, nifundisha.
ya uongo.
Haya sister.
Mi niko na swali. Watu time checkers tumebaki nyuma.
Ndio. Nini?
Wacha niulize swali hivi. Hiyo Galatians 3:16, sijui kama ni version yangu, mimi nimesikia hizo zingine zinasema vingine.
Ndio. Hiyo ni version gani kwanza? Version gani?
Inasema, "Now to Abraham and his seed were the promises made."
Not to Abraham and his seed wa Abraham.
I am reading, "Now to Abraham and his seed were the promises made."
Soma. Ndio. Ndio.
It does not say, "and to seeds as of many," but as of one, and to your seed, who is Christ.
Ndio.
Now, pali nimebaki nikiwa nimechanganyikiwa ni hapo pali imesema promise is Jesus, but hapa naona nikaa kuna promises. So please help this child of God understand.
Haya, ni mzuri.
Thank you.
Haya, hebu tusome hii version tena tu compare kama tulikuwa sawa. King James 3, Galatians 3:16.
Inasema hivi, now to Abraham and his seed were the promises made.
Ndio. Ehe. Abraham, ngoja, acha tuandike huyo jamaa hapa.
And his seed,
Unajua hizi vitu ukiweka plain and his what?
his seed,
Seed. Seed wa Abraham ni nani?
Isaka.
Isaac, si ndio?
Naam.
Haya, endelea. Tunataka kudivide hii kitu the right. Ehe.
Inasema hivi, now to Abraham and his seed were the promises made.
Ndio. Promises. Hii sijakataa, ngoja usikie penye inakuja. Promises inaitwa covenant of promises, sawa?
Inaendelea ikisema, he said not unto his seeds.
Endelea. Burudia.
He said not unto his seeds.
He said not unto his.
Seeds, Ishmael na wengine.
Hapo sasa ndio game changer. Sawa?
Naam.
Msaidie na ile choko, hii nafinya mkono. Haya. Ha, rudia hapo.
Inasema hivi, now to Abraham and his seed were the promises made.
Ndio. Ehe. Were the promises made?
He said not unto his seeds as of many, but as of one,
Ehe. Ndio. He said not
and to seeds, seeds, and
not unto as of many, si ndio?
not and
Not unto
seeds
as of many, si ndio?
as of many, but as of one, unto thy seed, which is Christ.
Ndio. Unto
Thy seed,
thy seed, which is Christ.
Christ.
Angalia, umeuliza swali, umepotea hapa, si ndio? Je, hapa inasema promise na mimi nimesema promise ni moja, si ndio? Sasa subject ambayo naongelelea ni hii seed. Hii seed hii ilikuwa promise. Seed imekuwa promised hapa kwa hizi most all the promises, sawa? Inaitwa covenant of promises. Covenant of promise ziko nyingi, lakini kuna promise ambayo imebeba hizo promise zote.
Zote.
Inaitwa birthright. Ukae very keen, birthright. Hii birthright ilikuwa ina move from one generation to another. Ikifika kwa Abraham, birthright inawekwa kwa Isaac. Hapa ndio ana establish covenant. How? Anasema hapa kwa Isaac ndio ataweka seed, si seeds. But promises ziko mingi. Kwa mfano, shamba ya Canaan, si ndio? Wazao watakuwa wengi kama nini? Mchanga na nyota. Nini tena? Mataifa watabarikiwa. Lakini nani anaenda kuleta hiyo shamba na nani anaenda kufanya Abraham amiliki hiyo shamba, si ndio? Whose maker and foundation is God. Nani ambaye anaenda kufanya Abraham, sawa, akuwe na wazao wengi? Sijui mnanielewa, si ndio?
Naam.
Nani ambaye anaenda kufanya Abraham awe na mazao? Hizi promises zilikuwa ako na wazao, ako na shamba na atakuwa na nini tena?
Taifa kubwa.
Taifa kubwa. Na ingine ni taifa zingine zitabarikiwa kupitia
Ibrahim, mbegu lake,
kupitia hiyo seed.
uzao wake.
Poleni mjaribu. Seed. Sasa huyu seed ndiye analeta hizi promises zote. Endelea na hiyo 17 tusikie.
17.
Tuna divide right.
Inasema hivi, and this I say, that the covenant that was confirmed before of God in Christ, the law, which was 430 years after.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sasa Abraham ana exist before the law. Sawa? The promises ziletwe kwanza kwa Gentiles before the law.
Naam.
Law haikuji before Christ, lakini tunaweza achia hapo. Sasa angalia, promises ziko nyingi, lakini promise ambayo imebeba hizi promises zote usiwahi potea ni Christ, ndio the promised one.
Sawa, ni swali tu normal. Kuna swali lingine. Sijui kutakuwa nimekujibu. Umenielewa? Si ati nimekujibu, umenielewa?
Mi bado na
Heaven was poured into one gift.
Sawa. Unaweza, kuna ingine inaweza tokea hapa chini kama jibu.
Acha niweke hivi.
Ehe.
Wacha niweke swali hivi.
Ndio.
Verse 16 nasema, now to Abraham and his seed were the promises made.
Ndio. Eh.
Sawa sawa. Then punctuation mark hapo ni full stop. He saith not and to seeds. Sawa sawa. So umeelewa the first clause. First clause ilikuwa inasema now to Abraham and his seed were promises made. Alafu anakuja anasema he saith not and to seeds. So kumaanisha Abraham and his seed promises ziko made, sawa? Sasa Paulo anazidi kuelezea what amesema hapo mara ya kwanza.
Eh.
Anasema now that he did not say unto seeds as of many, but as of one, unto thy seed, which is Christ.
Eh.
No, so the question is, if the seed was Christ, so was he also being given? Now, I think now this could be my question. Could it be also that Christ was given a promise? Because the promise was given to Abraham and his seed.
Ehe.
So, which is this promise that inaweza kuwa pia ilipatiwa Yesu? Because ni kama the promise was given to Abraham and his seed, na his seed, Paul anakuja na define mwisho wa verse, anasema that seed is Christ.
Ukiangalia hii lugha.
So which is this promise that
Unajua hii kitu inaitwa type and antitype hapa. Hawa wana illustrate the end, wanaonyesha wakati wa Christ. Isaac ni a type of Christ. Unaona? Alizaliwa aje? Isaac alizaliwa aje? From above, si ndio? Galatians. Ongelea, sikia Galatians. Tufungue Galatians. Hii ni type and antitype. Hizi ni type na antitype. Huyu ana represent Jesus in simple language. Alafu hizi ni promises ambao Mungu aliwaambia. Lakini sasa Paul anapoweka fundisho sasa anaanzia hapa. Hii sasa New Testament lessons. Not unto his seeds as of many, but unto thy seed, si ndio? Which is Christ. Paul anakuwa ako na understanding ya the seed which is singular ni Christ, si ndio? Sasa hapa anaweka type and antitype in this sense. Venye Isaac anazaliwa birth, sawa, birth, alafu na nini, na ile demonstration ya death, inaitwa demonstration ya death, ya death ya Christ inaonyeshwa kwa Isaac, ni demonstration tu. So hizi zinaonyesha kitu ambayo huyu seed atafanya. Unaona, hatazaliwa kutoka chini. Ni Galatians chapter 4, ni 4 ama 3. Umeipata? Isaac na Hagar, story ya Hagar na Isaac na Ishmael. Galatia chapter 4 verses anzia verse 22.
Verse 22.
Galatians 4 anzia 22.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Ndio. Hiyo unasikia anaongea na type ambayo anaonyesha mafunzo kwamba seed wa kwanza ni free. Seed wa kwanza samani ni bondage, mfungwa, si ndio?
Naam.
Seed ya pili ni free. Sawa?
Naam.
Ndio lesson Mungu alikuwa amekusudia hapa. Ehe.
Inasema, kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Ndio. Ehe. Naona sasa wanaitwa ahadi. The promise. Hii promise ziko nyingi lakini zina narrow down kwa ahadi. In the promise. Soma King James hiyo verse alafu tupige step.
4:22.
Ndio.
The book of Galatians. The Bible reads, "For it is written that Abraham had two sons, that one by a bondmaid, the other by a free woman.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
But he was of the bondwoman was born after the flesh, but he of the free woman was by promise."
Ehe. Ndio. Naona, so Isaac anazaliwa by promise. Naona? Promise. Na hiyo promise yake ilifanyika aje? Teremka chini verse 29.
Verse 29
At least hiyo verse iko mzuri.
inasema, "But as then he that was born after the flesh persecuted him that was born after the Spirit."
Ehe. Naona, so mwenye anazaliwa na spirit anapersecutiwa na mwenye anazaliwa na flesh.
Flesh.
Unaona? So huyu anaashiria Christ jinsi ambayo atazaliwa. Anaitwa Isaac was a type of Christ, ama Christ was an antitype of Isaac kwa hii lesson.
Isa.
Sawa? So kuna promises nyingi, lakini ndani ya promise, ndani ya Christ ndio hizi promises ziko. Sawa? That's why unasikia Christ is the king of a nation. Sawa? Na kuna mahali tena unasikia Christ is the father of us all. Unaona? Is the God of us all. Kuna mahali anasema I will rejoice before my father. Vitu ziko nyingi.
Kwa maana jinsi hii.
Sijui kama tunaendelea vizuri. Najua hapa tuwezi maliza kujibu exactly alafu wache kuenda kuinvestigate more. Sawa? Sasa umeelewa hapa kuna promise ambaye tumeona kwamba ni Christ ambaye amebeba hizi promises zote. Kuna hii statement inaonyesha Christ ako na ndiye anakupea hizo promises zote. Trying to think hapo tu Galatia. I hope nimejaribu kurespond. Kuna yeyote anaweza taka kurespond? Najua huwa walimu wanafanya tu kufungua mafungu tu. Bond woman na free woman. Sawa?
Naam.
Sasa natumaini tumepiga hatua. Sasa pale penye tulikuwa tunasema jina ya Mungu iko kwa sheria yake. Wakati ambapo tunaweza mjua tu ni kushika sheria yake, hapo ndo tunaweza mjua na tabia yake iko kwa sheria yake.
Sheria yake.
Sasa hadi hapo. Kuna swali lingine? Mimi napiga tu kama kuna hiyo swali ambayo inasumbua tunaweza respond, sawa? Ehe.
Nisomee Hebrews chapter 11
Twende.
kuanzia verse 11.
Ndio.
Inasema, through faith also Sarah herself received strength to conceive seed.
Ndio.
And
Received strength. Ehe.
to conceive seed and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised.
Ehe. Ndio.
Verse 12 inasema, therefore sprang there even of one, and even of one.
Even.
Therefore sprang there, where?
Ndio.
Hapo, kwa nani?
Even there sprang therefore
Of one.
of one. Sasa huo tunaelewa na tunajua.
That is okay.
Kwa Abraham promises zinamekiwa kwa wanawake, sawa?
Oh.
Lakini Paul anasema sio wanawake, promises ziko kwa nani? Kwa mmoja, si ndio? Even Christ. So wakati anapo make promises ni kwa nani? Kwa Abraham and his seed. Na Paul ana emphasize sio seeds, ni huyo Isaac. Isaac. That's why unasikia kwa Isaac ndio Jesus anatokea, atazaliwa. Hapo kwa Isaac ndio Yesu atazaliwa. Ni kufananisha, inaitwa type and antitype. Unafundisha na lugha lakini uchori hata uchori kitu kwa ubao. You don't illustrate. You speak it in type and antitype. Ndio kwa unasikia mafundisho ya Paul ilikuwa inatatanisha watu. Watu wanatoka na kitu kingine tofauti. Lakini you have to compare all the writings ya Paul ndio uelewe. Mara moja anasema hii, mwingine anasema hii, combine them. Sawa? At least hiyo quote. Ni which verse?
Ni 11 verse 12 nilikuwa nimalizie.
Maliza.
Inasema, therefore sprang there even of one, and him, yes, Hebrews 11, as good as dead, so many as the stars of the sky in multitude, and as the sand which is by the sea shore innumerable.
Hebrews, eh?
Unajua Abraham alipata tu mtu, tuseme the promised seed, eh?
To him alikuwa ni Isaac, right? And through Isaac tunapata the two sons. Huh?
Ndio.
Now, kwa hao wana wawili, ama hichi kizazi cha kwanza na cha pili, they were all receiving the promise.
Ndio. Inaitwa covenant of promise.
Wana receive the promise.
Mungu anawapea covenant.
And so eventually the promise anakuja anapitia kwa mwana wa Yakobo, Judah, right?
Like promise.
So Judah anaambiwa that out of thee, eh? So, okay, I'm assuming that you know. So unapata kwa one generation after other down the line, eh? Ndio eventually the seed, the promised, now the seed. Hiyo ndio Galatians chapter 3 verse 16 inazungumzia that now that promise who was to be Christ, eh? Ndio anakuja na anazaliwa. So the promise now, you know the reason why Abraham alikuwa radhi to give up Isaac for the sacrifice? It's because he received Isaac. In fact, verse acha nisome Hebrews chapter 11, nisome verse 17, inasema, by faith Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises, Abraham, offered up his only begotten son, of whom it was said that in Isaac shall thy seed be called.
Ndio. Ndio.
So unapata the seed ambayo ilikuwa promised to Abraham ilikuwa Isaac. But again, it's in Isaac that your seed will be called. Of accounting that God was able to raise him up even from the dead, from whence also he received him in a figure. Hiyo ndio sababu yenye Abraham alikuwa ready to give up Isaac, because he received him in a figure. In that I have not gotten Isaac out of the strength of my body. Nimemreceive as a gift. Right? So, even if atakufa, the same same God who gave me the same son when my body was dead, he is able to resurrect him from the same same death.
Kweli. Kitu ambacho tunaangalia sana ni kuelewa. Sasa tunapoangalia mambo ya seed ya Abraham na seeds, nafaa tujue seed inawakilisha Yesu, na hiyo seed inatoka kwa Isaac. Kwa nini? Kwa sababu umesoma vizuri kwamba Isaac anazaliwa bila nguvu ya kibinadamu, sawa? Lakini mwanzoni swali ilikuwa ni promise ilikuwa ni gani? Sawa? Hebu angalia Genesis chapter 17. Uangalie pale, swali iko pale Genesis 17. Umefika? Fika pale 17 anzia mstari wa 10, mstari wa 7.
Inasema hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Ndio. Sio uzao wengi ama mazao, lakini ni
Naam, uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele ya milele.
Naona hiyo ni agano ya hapo ndo nasikia huku Paul kwa Hebrew anasema he received in a figure, but sasa ukifika huku kwa nani? Kwa Warumi 4. Sawa?
Naam.
Anasema Ibrahimu alimwamini nani?
Ibrahimu alimwamini Mungu.
Hiyo ndio kureceive in a figure. Unaona? 13 hiyo Romans 4 verse 13.
Romans chapter 4 verse 13. It says this way: For the promise that he shall be the heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith.
Ndio. Ndio. Unaona sasa hapa ni righteousness.
Of faith.
Sasa hapa ni mambo ya righteousness of faith, sawa?
No.
Ndio hizi promises tutapata ndani ya promise. Promise ni moja ambayo imebeba promises zote. The gift of heaven imebeba all other gifts. Sawa? Ni mzuri maswali.
Heaven was poured in that one message.
Sasa hapa tuna maswali yenye.
Heaven was poured in that one gift.
Heaven. Sasa hatujaingia kwa quotations za Ellen G. White, tutaingia huko. Lakini sasa before tuende huko lazima tuwe na a systematic chain of truth. Lazima chain ambayo tuko nayo iwe ni systematic, inaeleweka.
Tukichukua promises, tunajua hii ni covenant. Tukichukua promise, hiyo ni the one who was promised. Promises inaitwa covenant of promises. Inaitwa the study of covenants. Hiyo ni covenant bwana. Inaitwa covenant of promises. Lazima uweke promises because ni agano ya Mungu anaweka promises ndani. So believing in these promises in Old Testament ndio ilikuwa salvation. Unaona? How was it salvation? Abraham alienda tena akaoa mabibi wengine, si ndio? Ilikuwa ni makosa ama si makosa? Saa hii. Si ilikuwa ni makosa saa hii in this generation? Kwa nini Mungu anamhesabia haki? Kwa sababu the knowledge of God at that time haikuwa ime-increase. Sawa? Unaona? Sasa tunapoingia kwa spirit of prophecy lazima mambo yataeleweka kama tuna imani ndani ya spirit of prophecy. Sasa lazima tuwe na chain of systematic truth. Unaelewa? Kama namaanisha hivi, unapochukua subject ya promises, tafuta verse nyingine inasema promises, si promise. Usitafute verse ambayo inazungumzia promise alafu nataka kuexplain promises. Kwa umepotea, kwa sababu hii ni kwa Abraham and his seed. Promise. Sasa Paul anafundisha, anaonyesha hapa kwa hizi promises kuna yule ambaye ameahidiwa atazaliwa, sawa? Na kwake dunia yote itafanya nini? Itapata mibaraka kupitia yeye. Sawa? Sasa kuna question nyingine. Naona pia mimi nimekaa sana hapa. Nafaa kuna mwingine pia na sijui ni saa ngapi hapa. Let go, let go. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumzia tena ya mwisho basi.
Swali kidogo. Swali langu ni kwa kuna kitu ulimention asubuhi in passing about the events zenye ziko kwa hiyo chart.
Hii sanctuary.
Yes, this one. Yeah. Kuna zenye ulisema, sijui kama nilikusikia vizuri, that kuna zingine zikipita we are not to observe them.
Kama hii Passover ishapita, imefulfill.
Yeah, so ndio nilikuwa
Hii ni Christ our Passover. Ni 1 Corinthians 5:6 na 1 John 2:2 1 2 to 1 1 2 1 to 2. Unleavened bread ni hapo the same Corinthians. First fruits ni 14th, 15th, 16th. How many days? 3. Si ndio? Jesus ndo ana resurrect after the third day of Passover. Na ilikuwa ni literal Passover, literal. Passover ilikuwa ya ukweli inaendelea hadi makuhani wakaachana na Yesu. Sawa? Kwa sababu watajichafua. Watajichafua. Kumbe Yesu ndo Pasaka. Wakati anakuwa sacrifice, kondoo anafanyaje? Anaenda. Kumbe sacrifice ndio ile. Huyu kondoo ameenda kwa sababu ya kishindo ya kupasuliwa nini? Pasia ilipasuliwa. Kwa nini? Earthly sanctuary imeisha. Covenant ambayo inaendelea ni ya mbinguni, imekuwa spiritual. Sasa baada ya first fruits kuna Pentecost. Ilifanyika ama ikufanyika? Yesu alienda kwa Baba akarudi akakaa how many days? 40. The 40th day akapaa, si ndio? 10 days walikuwa wanafanya aje? Wanachambua maandiko, sawa? Ili waelewe. Yesu ameshawapea formulas. Haya, alafu hapa trumpets, sasa hapa ndio ilikuwa, najua hapa ndio mtumishi Kevin, ni Kevin eh? Hapa sijui kama ulinielewa. Trumpets.
Nilikuwa na swali kwa hii ya Passover.
Ah, sawa.
Are we to forget about it entirely even during our time, ama tunapaswa kufanya vipi?
Reflect, nani anaweza jibu hiyo? Tuisahau Pasaka, inaitwa Pasaka kwa Kiswahili, Passover. Pasaka tuisahau ama tu or we practice it the way it was ama
Ya, juu kulingana na statement labda yenye nilisikia asubuhi, ulisema ikishakuja tunafaa kuisahau, ni kitu yenye imeshapita, tunaangalia.
ndio. Okay, nimeelewa. Ni very important. Passover imefulfill, sawa? Na Yesu aliweka nini instead of Passover? Yesu mwenyewe aliweka kwa kanisa yake.
The Lord's table.
Aliweka the Lord's table, meza Bwana, sawa?
Meza ya Bwana.
Last Supper yetu Yesu ali institute in place of. Hii iliisha kabisa, lakini in place of hii ni the Last Supper. Hebu tuangalie in place of. Ni vipi? Angalia the word, keyword. Last Supper. Andika tu Last Supper itakuja. Hii iliisha entirely. Mambo ya kondoo, mbuzi ziliisha. High priest lazima kuwe na hii. Hii kikuwa high priest lazima kuwe, sawa? Na nini tena lazima ikuwe? Tarehe lazima tuende. Moon lazima tu observe lunar calendar. Na hii Passover inaitwa high day, inaitwa Sabbath. So unaona? So wale ambao wanafundisha, najua sijakataa jina ya Yeshua, lakini naangalia hizo malunar calendar. Kuna wale ambao wananielewa. Lunar calendar hiyo tutaangalia mambo yake baadaye kwa sababu inaenda na feasts. Mwanamke alisimamia jua ama alisimamia mwezi?
Alisimamia mwezi.
Mwanamke alisimamia mwezi, si ndio? Sisi ni shadow. Mwezi ina originate truth ama ina reflect? Sasa ndio kwa unaona hii ilianza kuwa replaced. Jua ina represent Christ. That's unaona solar calendar ina withstand most of the tests. Ukianza kuinvestigate, are we following time according to sun? Unaona sun iko more accurate than the moon. Moon ina adjust after 4 years, some years kulingana na various calendars. Nakwambia kuna makalenda zimekuwa nyingi yenye Julian alipata, anaitwa Augustus Julius, sawa? Augustus Julian alienda kuvisit Egypt kwa sababu alisikia kuna power wrangles. Unaona? Power wrangle, yani Cleopatra na ndugu yake Ptolemy wanataka kufanya nini? Kuchukua. Lakini in that process akikaa pale akaanza kusikia kuna sherehe zinakuanga hapa. Akauliza kwa nini? Kulingana na calendar. Hapo ndo Julian aliamua, Emperor Julius aliamua kuchukua ujumbe ya saa. Akaenda Rome. Wakati Rome inakuwa into power, sawa, ndiye ana institute mambo ya time kupitia Egypt, the knowledge in Egypt. Ndiye ana change Sabbath na ana change time, midnight na morning ni saa ngapi? Kuna swali iliulizwa. Leo mnaiva. Na msisahau vitu.
Uliza swali.
So ndugu, hii mambo ya Passover umeelewa? Tunatafuta iko. Umepata quote? Umepata hiyo quotation?
Iko kwa mingi.
Ah, si mingi, inakuanga moja.
The Last Supper.
In place of. Andika tu Last Supper na Passover. Pipi. Swali, uliza swali sasa, saa zile tunaangalia hivi. Ama ndugu bado hujaridhika? Umeridhika? Tutoe tu quote alafu tuendelee.
Kuna quotation nyingine hapa.
Naona ni kama hajaridhika.
Labda ningeomba utusaidie kuelewa.
Ni mzuri.
Desire of Ages 652
Fungua hiyo 652
paragraph 2
DA 652 paragraph 2. Nzuri hiyo.
inasema, Christ was standing at the point of translation between two economies and their two great festivals.
Ndio.
He, the spotless Lamb of God, was about to present himself as a sin offering, that he will thus bring to an end the system of the types and the economies that for 4,000 years he had pointed to his death.
Ndio. Ndio.
As he ate the Passover with his disciples, he instituted in its place the service that was to be the memorial of his great sacrifice.
He instituted in its place, sawa? Ndio nilikuwa natafuta hiyo.
Inaendelea kusema,
Ndio.
the national festival of the Jews was to pass away forever. Now this statement, the service which Christ established was to be observed by his followers in all lands and through all ages.
Ndio. Ndio.
So hiyo ndo ningeomba utusaidie kuelewa that the service which Christ established was to be observed by his followers in all lands and through all ages. Ukilinganisha na which part that we are to neglect and now which part are we to still remember.
Any reflection kutoka chini ama niendelee? Nimenotice na react mbio mbio. Nani anaweza jibu hiyo? Nani anaweza eleza hiyo quotation?
Kuhusu ni kivipi tutaachana na zile institutions za zamani na tuta observe kivipi ile ambayo Yesu ameweka. Unaona? Si kuna watu ambao wana observe Passover saa hii, siko? Si kuna watu wana observe Passover hii hadi leo. Kuna church ambayo inaitwa Temple of God. Watu wa Yahshua. Ni nzuri, lakini sasa tunataka kujua tutaachaje hizi. Hebu ingia Hebrews 9, Hebrews 9.
Na msomaji ameruhusiwa kurespond.
Ah, sawa, respond. Mbona mna
Ama mimi ni msomaji tu.
Hebu respond sasa, tunaanza kurespond. Msomaji ana respond.
As in from the quotation,
Ndio.
the last statement. Si swali yake imekuja the service which Christ. Si swali iko hapo, the last statement of the whole quotation.
Ndio.
The service which Christ established was to be observed by his followers in all lands and through all ages. If I may read the book of First Corinthians, the service ni kuhusu hiyo Passover. And the service inasema hivi, First Corinthians chapter 5 verse 7, which says, "Purge out therefore the old leaven, that he may be a new lump, as ye are in unleavened. For even Christ our Passover is sacrificed for us." So it means that the Passover that was be taken, ile ya kuchinja hao wanyama, ile ya kuchinja hii wakati sasa ilitimia katika Kristo. Kristo alikuwa our substitute, na ndio maana akakuwa Christ is our Passover. Now the service which Christ established for us, it is in the book of First Corinthians chapter 11 verse 23.
First.
Corinthians chapter 11 verse 23, which it says, "For I have received of the Lord that which also I delivered unto you. The Lord, that is Christ Jesus, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he brake it and said, 'Take it. This is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner also he took the cup when he had supped, saying, 'This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink it, do it in remembrance of me.'" That's how I can respond to that question. Now the service that Christ left for his followers to follow through all ages is this one yenye nimesoma hapa in the book of First Corinthians chapter 11 verse 23 all the way to 26.
So in place ni the Lord's Supper.
Lord's Supper.
The Lord's Supper. So hii the Lord's Supper watu wanafaa kujua ndio ina replace hii Passover kutoka tu hapa mpaka hapa. Unaona? Do this until
In remembrance of me.
hapo. Do this in remembrance. Unaona hapa? Si ame resurrect. Na represent Jesus ako alive, sawa?
Alive.
So hii ni 14, 15, 16, hii ilikuwa inaitwa High Sabbath. High. Kwa nini? Kwa sababu ndio ilikuwa Passover yenyewe, watu wanaimalizia hapa. Wanaanza leaven bread. Passover lamb, kuna mikate. Si lamb na unajua alikuwa anakufa saa ngapi? Alikuwa anafaa watu wa celebrate saa ngapi? Kuwawa na wao mchana, hiyo time Yesu anakufa, si ndio? Na anakulwa saa ngapi? Mwili. Na mifupa haziumwi, si unakumbuka? Si Yesu hakuvunjwa mifupa? Sawa, hiyo ni maswali yangu zingine. Ah, swali lingine.
Unaguzaguza hizi vitu mnatuchanganya. Me, I want to understand these things.
Ah, okay. Passover lamb. Egypt. Mungu alipasa saa ngapi? Usiku, si ndio? Midnight, katikati, si ndio? Hapo ndio Passover ilikuwa inakuwa observed. Sasa anza kuhesabu masiku zako hapo. Na hii kuna study nilitoa kuhusu these 3 days. Si ngumu, ni rahisi, lakini watu wanaiweka ni 2 days, wengine wanasema ni acha tuende huko. Sasa unajua maswali utauliza. Sasa angalia, usiku ana Passover, hii celebration inafanywa midnight hii. Kesho hawajafuatilia Yesu, wanaenda kufuatilia Yesu huko. Inaitwa aje? Kwa judgment court. Kwa judgment what? What? Judgment hall. Huko. Hapa kwa msalaba hawakaribii, wanadhani watajichafua. Chafua. Kuna wenye walienda kushuhudia, kuna wenye walikuwa kwa temple, sawa?
Sasa angalia hapa ni 15th day, hii inaitwa High Sabbath. Na kwa historia nzima hakuna eclipse ambayo iliwahi fanyika ambayo ni mysterious. Hapa hii haikuwa ni eclipse. Juu hawakuwa wanaielewa, hawakuwa na moon, hawakuwa na anything. Walisikia tu na iko kwa record. So hapa Jesus kufufuka asubuhi, sawa? Yesu kufufuka asubuhi ya Sunday. Sasa unasikia inaitwa High Sabbath, anafufuka on Sunday asubuhi. So sister, kuna kitu ambacho hujaelewa? Nimetaja tu lakini tunaweza enda kwa Bible verses sasa. Imeandikwa wapi? Unaweza uliza hiyo pia.
I think sasa niko curious.
Ndio.
Please
I'm patient.
bear with me. Since umesema hapo, okay, it is also written and I believe it, that Passover has been replaced by the Last Supper, right?
Ndio. Ndio.
The Lord's Supper. Is the other feasts, do they have a representation right now?
Yes. Everything here is
Would you kindly enlighten me?
a lot. Hapa ndo nilikuwa nimefika na kila mtu alikuwa sawa. Hapa nilisikia watu waongei, watu hawakuongea.
Yani unaona, please make it as plain as Passover, Lord's Supper, unleavened bread, sijui wengine.
Oh, sawa, iko hivi.
Kitu kama hiyo, so I understand.
Hapa mpaka hapa, hii yote ni celebration moja. Sawa? Hii yote. Unasikia kuna fungu ambayo inaitwa, hebu tuangalie Matthew 26:1 na Luke 22:1. Confirm hizo maandiko. Nisome. Utasikia kwingine inasema the feast of unleavened bread was drawing near. Kwingine utasikia the Passover was drawing near. Unaona? Tunaelewana? Sasa hapa hizi ni one event. Hii ilikuwa inafanyika hapa yote. Sasa hapa ilikuwa ni high day, wanamaliza Sabbath, wanamaliza Passover, wanaanza ku observe Feast of Unleavened Bread. The first day, samani, 15th day, the 16th day, wanakuja na Feast of Fruits, of First Fruits. Unaona? Sasa Pentecost, before ufike hapo, acha tuisikie. Inasemaje? Luke, uko Luka mama?
Naweza comment alafu asome about Passover.
Ndio. Ndio at least you.
Unajua the reason why, acha nisome hii verse alafu niseme 19 verse 31 of the book of John.
Ni nzuri.
Nasema John 19:31.
John 19:1. 19:31 John.
The Jews therefore, because it was the preparation that the bodies should not remain upon the cross on the Sabbath day, alafu in ellipses, yani mabano, brackets, inasema for that Sabbath day was an high day.
Ehe. Ndio. Ndio.
The reason why hiyo Sabato inaitwa high day because ilikuwa ina coincide na Passover. Right? It was coinciding na Passover. Because after Passover, on the first day, that is the 15th day, right? Ndio the Feast of Unleavened Bread ilikuwa inaingia. Nile nilisikia ukisema that the leavened bread na Passover ni aina ile ndio nika okay.
Kuna kitu umecomment kuhusu Passover hapa ama high day?
Nimesema ni kama nilikusikia ukisema unleavened bread, the feast and the Passover zilikuwa ndio zina make an high day.
Oh. Ndio.
So na ikani prompt nisome verse.
Oh. Amina. Ingine kuna sasa tuende.
Mathayo inasema hivi 26:1.
Anza na Mathayo 26, usikie. Ndio. Ehe.
Ikawa Yesu alimaliza maneno hayo yote
Alimaliza kila kitu babake alimtuma, maneno babake alimpe.
alimpea, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka.
Alimaliza. Ehe. Ndio. Ehe. Baada ya siku haya, sasa wacha tuangalie.
Mbili.
Baada ya siku mbili, hizi ndio siku. Hii space hii ndio siku. Kama unapenda mathematics bahati yako, kama upendi ni simple, usistukeni. Baada ya 2 days ni Passover. Sasa tunaandika hapa Pasaka. Passover. Ndio. Endelea usikie.
Inasema hivi, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
atasalitiwa asulubiwe.
Tulia. Hapa ni kusalitiwa, si ndio?
Naam.
Betrayal. Inaanzia hapa. Na
Crucifixion.
ataenda wapi?
Crucified. Crucifixion.
Sasa watu wangu hapa, ukitaka kujua 3 days and 3 nights, unaanzia day ya betrayal. Sawa? Hii ni point na iko pia kwa Mark 8:31.
Enda uangalie Mark 8:31 anasema nao alianza kuwafunza wanafunzi wake. Anawafunza Exodus 12 vile kucount hizo days na waonyeshe itafanyika hivi. Hizi days ni siku ya kupresent. Na hii Passover ni which day? 14 days, si ndio? Na hii ni 13, si ndio? Na hii ni 12.
12,
Na hii ya nyuma
11.
na hii 10. Sasa hapa Yesu amemaliza maneno yake yote. Anaenda openly. Alikuwa nyuma na aliwacha kutembea as an Israelite. Hiyo statement inasemaje? And Christ stopped walking in
Chapter 15, John.
Kuna mahali inasema Christ stopped walking in ni Judaea
Out in the open.
aliwacha kuonekana, akachange hadi mavazi yake. Hiyo kuchange mavazi ndio nilikuwa natafuta. Sasa kuanza kuhesabu siku ni siku anakuwa betrayed na hadi crucifixion. Sawa? Then ndio ufike resurrection.
Resurrection.
Haya, sasa sikia hii inakuja kama umeshaelewa anasema nini.
Moyo wa nchi.
Resurrection. Hebu ende kwa Luke. Ama soma hiyo maliza alafu tuende kwa hiyo ingine.
Imeisha hii.
Haya, enda kwa hiyo next.
Luka 22 inasema hivi: Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, hii
Luka 22. Ndio. Tunasikia ile ya kwanza ilikuwa inasema
Pasaka.
sawa, na hii inasema
Naam, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu inasema hivi: ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, yaani unleavened bread, iitwayo sikukuu ya Pasaka.
anza tena. Ndio. Unaona sasa wameiweka pamoja. Kumaanisha hizi celebration ilikuwa ni once. Inaanza 14, 15, 16. Unaweza ita unleavened bread ama unaweza ita Pasaka kwa sababu hii iko ndani ya hii siku. Hii ni jioni, in the evening. Hii inaanza asubuhi. Wanaanza kukula asubuhi. Hii mkate haifai kuenda usiku, tunaelewa?
Naam.
Haifai, inapikwa asubuhi, watu wanaikula kesho tena. Ni celebration, wanakumbuka safari yao. 1 2 3. How many days? Siku tatu ndio wanaingia wilderness. Wilderness. Sasa tuchore hivi, sijui nichore. Hata tuta mention. Ni vizuri tuchore. Wewe, okay. Nabii wanaambiwa, wanatuambia tuweke kwa ubao. Sikia. Hapa ni wilderness. Wilderness. Unaandika hizi vitu usikose, hii ni 3 days. Journey. Ndio hizi. Hapa ndio mwisho wanafika wilderness, sawa? Hii 50, mbona ni 50? Unajua my sister ameuliza she's good. Na sasa tuchambue, si ndio? 50th. Mbona ni 50 days after first fruit? Unaanza kuhesabu hapo. Kwa nini? Hiyo ni how many months? Na ni how many days?
1 month.
1 month? 1 month kuna 30 days kwa Bible, si ndio? Ili kuje 50 ni 20 days. Moses alikuwa kwa mountain how many days?
47.
Watu wengi wanaanzanga na hii 40.
46.
Hiyo 6 ni wapi? Alikuwa anajipanga how many days akiwa na Joshua?
6 days.
Sasa hiyo 6 kwa hapa Joshua ni 46, si ndio? Mbona inafika 58? Piga hesabu mzuri mzuri, sawa? So unaona hapa wakati after 3 days unahesabu 50 days